Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Yo ho he ya.
Kangida tata ikaja.
Olale he olale yo ho he ya. He he olale yo ho he ya.
Kangida tata ikaja.
He he olale yo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam na wale ambao wanaendelea kumfuatilia Sheikh Sharif Majini online, subscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini ili uendelee kupata faida. Leo tuko kwa mnyama anaitwa ngamia, na hii ni faida kubwa sana kwetu ili tuweze kupata masomo mbalimbali. Ngamia ni mnyama mpole. Kwa mtu ambaye mwenye kuota ngamia, maana yake mambo yake mengi yatafunguka, yatafanikiwa. Ni mnyama ambaye amesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mnyama alikuwa akitumika enzi za manabii na mitume, na watu wengi sana wamemtumia huyu mnyama. Kwa hiyo mnyama huyu ni dawa, pia ni shifau, kwato zake ni dawa, ngozi yake pia ni dawa, na pia dua ambayo inafanyika kwa kupitia mnyama huyu ngamia, kafara yake inakuwa ni kubwa sana. Kafara inakuwa kubwa sana katika nchi, kafara inakuwa kubwa sana katika mambo mbalimbali ya kijamii na ya kidunia. Kwa inshallah tutasoma rukia nikiwa juu ya mnyama ngamia. Wewe ambaye uko nyumbani utaweka nia yako na utapata faida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila 'alal malakaini bibabil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fatalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wazawji wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min alaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabu musakhkhar bayna as-samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن دين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما ينفقون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا الصالحين والكسارة الساجدين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال له موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرين. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amewamneemesha wanyama hawa ili kwa ajili ya kuwa watukufu katika ulimwengu na katika wanyama bora. Katika wanyama basi ngamia ni mnyama bora ambaye amefanya kazi kubwa katika mji wa Maka na Madina, na hata asili yake ni huko, nyama yake pia ni nyama bora katika wanyama watukufu katika miji ya Maka na Madina, na ndiyo hasa anapatikana kule. Lakini leo tuko nao hapa Arusha, katika mji huu wa Arusha. Kwa hiyo tumepanda katika mnyama huyu, katika mnyama ambaye ni mnyama bora ambao alipandwa na hata mitume walimpanda mnyama huyu, na akiwa wana mtukuza hawa katika wanyama waliofadhilishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi ni kheri kubwa, na yoyote atakayekuwa amefanyiwa dua kwa kupitia mnyama huyu, basi dua yake inakuwa ni kabuli sana sana sana, kwa sababu itakuwa kafara yake hiyo inakuwa ni yenye kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu watazamaji, mnyama huyu amefadhilishwa ndani ya Qur'an, amefadhilishwa katika sehemu nyingi za wanawachuoni juu ya ubora wake, ametajwa sehemu nyingi tu juu ya ubora wa mnyama huyu. Ikiwa mwenye kumla mnyama huyu, maziwa yake pia ni dawa. Baada ya kuwa nyama yenyewe ni dawa, lakini hata ukinywa maziwa yake basi inakuwa ni dawa kubwa kwa wanadamu, ni dawa kubwa kwa miili ya wanadamu.
Naam, leo katika ziara ya Sheikh Sharif tupo tukiwa na mnyama mtukufu, mnyama ambaye ana historia kubwa katika dini ya Uislamu, kwa sababu mnyama ngamia ndio alitumika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia katika jiji la Madina, kwa maana nyumba ya Mtume pamoja na msikiti ulichaguliwa na mnyama huyu. Kwa hiyo ni kheri kubwa tumeipata kuweza kupata kumpanda mnyama ambaye ni mtukufu, mnyama ambaye Mwenyezi Mungu kampa sharaf, kila kitu chake ni dawa. Kwa maana nadhani Sheikh Omar alieleza kwamba maziwa yake ni dawa. Wengine sina uhakika wanasema mpaka mkojo wake ni dawa kwa watu wenye matatizo ya ngozi wanaotumia pia kwa ajili ya kupata shifaa. Kwa hiyo ni neema kubwa kupata kumdiriki kumpanda mnyama huyu mtukufu ambaye ana historia yake katika Uislamu. Ni kheri ala khair insha Allah.
Nishikilie.
Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah hii ni neema kubwa kwa mnyama huyu ngamia, amekuwa na baraka kubwa na neema kubwa sana. Na inshallah kwa dua za kuchinja ngamia tutachinja ngamia kwa sababu ya baraka na rahma. Amesifiwa mnyama huyu, ni neema katika nchi, ni neema katika dunia, pia ni neema kwa makafara mbalimbali. Na alhamdulillah, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, subscribe YouTube. Pia unaweza ukatuma pesa ambayo uko nje ya nchi tukakufanyia dua ya kuchinja ya ngamia. Kwa hiyo kama ambayo uko nje ya nchi unaweza ukatuma pesa tukafanya dua ya kuchinja ya ngamia na watu wakapata nyama yake, maskini, mayatima, wajane, wasiojiweza, basi wanapatikana hao ngamia. Hapa niko katika mji wa Arusha. Leo tumekuja kufanya ziara maalum. Inshallah, Allahumma hadina fiman hadaita, wa afina fiman afaita, wa tawallana fiman tawallaita, wa barik lana fima ataita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa la ya'izu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, wa lakal hamdu ala ma qadaita. Allahumma su'a ma shi'ta kayfa shi'ta, innaka lama tasha'un qadir. Ya ni'mal mawla ni'man nasir, furanaka rabbana ilaikal masir. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.